تسمو بنفحته ملائك الرحمن، تسمو بنفحته ملائك الرحمن. شهر به نرقى يزيدنا رفقا، شهر به نرقى يزيدنا رفقا، يعلم الصدق والصبر والإحسان.
Lakini naomba nisitumie dakika chache sana kama nasaha. Baada ya nasaha tutakuwa tumegawa. Siku zote mimi nasema yule ambaye anayekukumbuka kwa kidogo, huyu ni bora sana katika maisha yako. Tukiwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, panaweza kwa watu wana uwezo ya kuyafanya haya na zaidi ya haya, lakini siku zote kutoa sio utajiri. Kutoa ni kujaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wazi kundi ambalo tumekuja nalo ni kundi la Binti Bilali, na imani wengi sio lipya katika masikio yako hayo. Ni kundi la Binti Bilali ambalo linaongozwa na mama yetu, dada yetu pia Hajati Tunza. Mungu amjaze kheri na baraka katika maisha yake, pamoja na wote ambao wako nyuma yake kwenye safari moja. Mungu awaingize katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naomba nianze nasaha, taitumia dakika chache sana. Hii sehemu ambayo tumo ni ardhi ambayo bado inalia. Nikisema ardhi bado inalia, ni ardhi ambayo Waislamu bado angaliki wadogo sana, lakini licha ya udogo, changamoto na maisha yanaonekana bila hata kuweza kuzungumza. Wakati tulikuwa tunateremka, mama zangu, mmepata wasiwasi kwa kuamini kwamba je, hizi njia tutapita? Sasa kuna watu ndio njia zao, ndio maisha yao, panda kila siku. Yawezekana na nyinyi Binti Bilali miongoni mwenu wakawa wengine ndio mara ya kwanza kuweza kufika hapa. Mimi niseme neno limoja, mkitaka kujua thamani ya nyinyi baada ya kufa kwenu itakuwa ni thamani ya namna gani, watazame watoto wa jirani zenu. Mkitaka kujua thamani baada ya nyinyi kuondoka duniani, mtakaa katika historia gani, watazame watoto wa majirani zenu, nikimaanisha kwamba hawa watoto wanawakumbuka mama zao waliotangulia katika makaburi. Je, hawa watoto wanawakumbuka ndugu zao waliotangulia katika makaburi? Ndio maana akaashiria Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika hadithi zake zilizokuwa nyingi sana zilizoteremka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kabla mwezi haujapatikana kulikuja aya ambayo Mungu anasema, ya ayuhan nas abudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Maneno haya yanitangulia kabla ya Ramadhani. Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ayuhan nas, enyi watu, abudu, muabuduni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nyote mko hapa, imani yenu kubwa inakiri na inatambua kwamba mnamwabudu Allah tabaraka wa Taala. Waliotangulia walikuwa na msimamo na walikuwa na ushirikiano na walikuwa wanaaminiana pia katika safari zao. Wenzetu waliotangulia walikuwa na muono uliokuwa mkubwa na kutambua kwamba hili gurudumu la Mungu tunalolipeleka wallahi ni dhamana ambayo Mungu kakupeni. Viongozi wa Binti Bilali mpaka washauri na mpaka wale waliokuwa karibu na kiongozi, hawa wana dhamana iliyokuwa kubwa sana mbele yake Allah tabaraka wa taala. Na asilimia ya dhamana utakaa nayo, itakapokupotea dhamana hii, basi tambua yuko Mungu mwenye mamlaka atakuja kukuuliza, kwa sababu ni hadithi sahihi ya Bwana Mtume Muhammad, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu.
Shikamaneni katika dhamana hiyo na wala msifarikiani katika hiyo. Lakini wale ambao watakayokuja kufarikiana katika dhamana hiyo, kundi litakalotoka litakaloendelea, basi kuna mambo mawili: ima lililorudi nyuma lina hasara iliyokuwa kubwa mbele yake Allah tabaraka wa taala, na hasara hii si nyingine, kwa sababu zile nguvu za pamoja za kuwajali wanyonge, za kuwajali wa maskini, za kuwajali mayatima zinapopungua, alianzisha fitna, tafsiri yake pia amelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina min qablikum, kama mtawatazama watu waliokuwa kabla yenu mtapata ishara ya kuwa wacha Mungu. Lakini kama hatuwatazami waliokuwa kabla yetu, tutakuwa na hasara iliyokuwa kubwa sana. Anapanga jemedari Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wameandaa kikosi, wanasema kikosi hichi kinaenda kuchukua ushindi, kinaenda kupambana na watu wasiokubali Mungu ni mmoja. Kikosi hichi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akayaandaa makundi manne. Hapa nitakuwa nimemalizia hiko. Akayaandaa makundi manne na akaambia makundi haya, mimi mtume nitakuwa chini, lakini wenzangu kundi la pili litabaki juu kwenye mlima, na kundi la tatu litakuwa karibu na maji, kwa sababu namna ushindi tunavyoupeleka, mimi nitakuwa na focus mbele, lakini lile kundi la maji litakuja sisi kutupa na tunakunywa, lakini kundi litakalobakia kuwa juu litabaki linachunga usalama, na kundi ambalo litakalokuwa la nne, atakayeweza kuumia atanyanyuliwa na kupelekwa. Hii ni amri anaitoa Bwana Mtume Muhammad. Na vita hii maswahaba waliumia sana. Vita hii ilikuwa ngumu sana kwa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walivyoingia uwanjani, kauli ni moja ya amiri katika makundi haya manne, yafuateni ninayoyasema, lakini endapo mtakapokwenda kinyume mtapata hasara iliyokuwa kubwa sana. Mtume anaingia uwanjani, vita inakuwa kubwa, gurudumu linaenda mbele, maji yanaletwa, lakini wakati vita inakuwa kubwa, vumbi limepanda kwa kasi, kundi lililokuwa juu likasema, tushuke na sisi twende tukamsaidie, hali ni nzito. Lakini mmoja anasema, kumbukeni amri iliyotolewa, asitoki yoyote katika nafasi yake. Endapo kama tutatoka katika nafasi, tumepata hasara iliyokuwa kubwa. Lakini wale wa juu wanasema, tuteremke. Wale walivyoteremka wakashuka pale chini, wale wa maji na wenyewe wakasema, wenzetu wameteremka, twende tukaungane. Wakatoka ile sehemu ya maji na wao wakaingia ile sehemu. Walipigwa sana maswahaba Bwana Mtume Muhammad. Kwa nini wamepigwa sana? Kwa sababu kauli ya kiongozi ilikataa kuheshimiwa, kwa sababu kauli ya kiongozi ilikataa kufatwa. Haya tunayoyafanya hakutuacha Mungu peke yetu, lazima tutilie sheria ambayo kwa sheria hii kama tutaifata, tutakapoiacha sheria hii, hata kama tutakuwa wengi, tukaiacha sheria ya Mungu, tukaiacha sheria ya kile tulichokipanga, basi na wingi wetu utakuwa kama ni pofu baharini. La, kwa sababu tumeiacha sheria ya atasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Walivyoshuka, vita imekuwa kubwa sana. Wakati wanateremka, wale makafiri wakatambua kwamba tayari anga zote wamezidhibiti, wakamzunguruka Bwana Mtume Muhammad. Hali ikaonekana ni tabu, maji wameshayachukua, juu pameshakamatwa, Muhammad yuko katikati, anatoka vipi hapa? Kwa kauli moja tu amekataa kuheshimiwa kauli ya kiongozi. Ndugu zangu, Mungu asingetuacha hivi hivi. Hata katika kutuma mitume na manabii wamekuja wengi, lakini Mungu kamchagua kiongozi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye kuwa bora katika mitume wote, na ubora wake Mungu hakuuacha, akatia amri katika Qur'ani. Mungu anasema inna Allaha wa malaika yusalluna ala nabi Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhim wa sallimu tasliman. Hii ni kwa sababu ni heshima aliyoipewa Bwana Mtume kama kiongozi. Ndugu zangu, kiongozi ana dhamana iliyokuwa kubwa sana. Kwa kiongozi una dhamana iliyokuwa kubwa sana. Katika hili Mungu asingetuacha hata tujenge msikiti, lazima kutakuwa kiongozi ambaye ni imamu ambaye anayepeleka ibada. Lakini pia hata katika makundi Binti Bilali, Al Huda na makundi yote lazima pawepo kiongozi ambaye atakayepeleka msafara. Na siku zote kiongozi ndo anajua tunakwenda wapi. Lakini jamii tuliyokuwa nayo, wa kweli ndo wanaonekanaga kuwa waongo, na waongo ndo wataonekana kuwa wa kweli. Ndio jamii ambayo sisi tuliobakiana nayo. Utakavyokuwa mkweli utaonekana wewe ndo kabisa umewadanganya watu, na utakapowadanganya watu utaonekana wewe ndo kabisa umewaongoza watu. Ndio jamii tuliyokuwa nayo, na Mungu atunusuru katika hilo. Mama zangu, tumekuleteni haya. Yawezekana mbele ya macho yako ukakiona ni kidogo, lakini kuna mtu yuko hapo anasema alhamdulillah. Kuna mtu yuko hapo, inawezekana sari yake, daku yake ikaonekana ni tabu sana, lakini kidogo utakachokichukua, kama utakichukua na ikhlas, basi Allah atakuzidishia sawa na nia uliyokuwa nayo. Lizingatiwe pia hilo. Lakini la mwisho katika kuliweka sawa, mama zangu wa Binti Bilali, hii ni safari yetu ya mwanzo yenye ushirikiano, lakini tutaomba pia katika safari za mbele, zikiwemo moja katika safari ya Ruyigi. Al Huda kwa sasa ina takriban zaidi ya kina mama 120, na hii ataiambie kwa muda wowote, ratiba ikipangwa vizuri, yawezekana tukashirikiana pamoja kwa nguvu na mapenzi yaliyokuwa makubwa sana, kwa sababu ushirikiano ndio kufaulu. Tunavyoshirikiana ndio dini ya Mungu inaenda. Tusiposhirikiana hatufiki popote. Tutajitazama sisi wenyewe, lakini tutambue kwamba mwisho wa haya ni kaburini. Mwisho wa haya ni kaburini. Mazuri tunayoyafanya hapa duniani, fainali ni kaburini. Lakini tambua na mabaya tunayoyafanya, wallahi fainali yake ni kaburini. Nakumbuka ilikuwa kama mwaka jana, ilikuwa tupange programe na mamangu hajatunza kwa ajili ya harakati, lakini kipindi kile akawa amepata mtihani wa kumkosa mama yake. Ilikuwa ni hali ya simanzi na huzuni uliokuwa mkubwa. Labda uwezi ukajua uchungu wa kuondokewa na mama, uwezi ukajua uchungu wa kuondokewa na mama mpaka umuulize mtoto wake. Ndo anayejua uchungu wa kuondokewa na mama, ndo anajua uchungu wa kuondokewa na baba. Ardhi hii tuliyokuwa nayo hajatunza, alhamdulillah, zipo katika jitihada. Huu ndio msikiti ambao watu wanasali, huyu ndio msikiti watu wanasali. Mimi nimekanyaga katika ardhi hii mwaka jana kabla ya Ramadhani. Nilivyofika hapa nikaanza kujiuliza, watu wa hapa wanasali vipi? Watu wa hapa inakuwaje? Lakini tukaanza kufanya research kujua kwanza Waislamu kweli wapo. Lakini wakati tunaenda kufanya research, kila pe tunapita tunaona kanisa ni nyingi, lakini msikiti hakuna. Ikanipatia tabu ya kujua hawa wanakusanywa kwa namna gani ili ibada ya Mungu iweze kufanyika. Nimeanza kupita nyumba baada ya nyumba. Tazama umri tuliokuwa nao na matukio tunayoyafanya. Huyu umri tuliokuwa nao, kama tungeuchezea vibaya, si tungekuwa na maklebe ya miziki, na umri unaturuhusu kuyafanya hayo. Huyu umri kama tungeuchezea vibaya, hizi kamera na nguvu tulizokuwa nazo, kama pale bichi tunakuwa na kundi letu la kufanya sporo pale gym tonic 2000 na tungelikuwa tunazipata, lakini nguvu tunazozitumia, malengo yetu ni kwa ajili ya kuweza kutangaza Uislamu.
باليمن والإيمان تسمو بنفحته ملائك الرحمن، تسمو بنفحته ملائك الرحمن. شهر به نرقى يزيدنا رفقا، شهر به نرقى يزيدنا رفقا، يعلم الصدق والصبر والإحسان، والصبر والإحسان. نرضي به المولى نغدو به.
Rabbana atina fid dunya hasana, Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr wa qina adhabal dunya birahmatika ya arhamar rahimin. E Mola, tunainua mikono yetu kwa kheri na baraka tunahitaji kutokea kwako. Ndugu zetu waliolala katika makaburi wateremshie nuru na baraka katika kaburi zao. Allah, tunainua mikono yetu, kama kaburi zinawabana Mungu arahisishie. Wewe ndo Razaki mwenye kuruzuku, na kama wako katika hali nzito Mungu afanye wepesi. Allah, nasi tunakuomba shahada wakati wa kufa kwetu. Allah, tunakuomba shahada wakati wa kufa kwetu. Ya Rabbi, tunakuomba uweze kuibariki kundi la Binti Bilali. Ya Rabbi, tunakuomba uweze kuibariki kundi la Binti Bilali pamoja na uongozi wake mzima na watu wote katika kundi. Allah, tunakuomba uweze kuibariki kundi la Binti Bilali kwa sadaka walioweza kuitoa ikawe kheri na baraka katika kundi lao, kwa sadaka walioitoa ikawe kheri na baraka na ulinzi katika kundi lao. Waliokuwa kheri katika kundi lao, katika kundi Bilali, Mungu ajiongezee. Ya Rabbi, waliokuwa watu wa kheri katika kundi lao, Mungu ajiongezee. Allah, na waliokuwa watu wa shari katika kundi lao, Mungu akinge nao mbali. Allah, ujalie kheri na baraka katika kundi lao. Allah, kila mmoja hapa ameinua mikono anakuomba kwa jambo lake. Allah, anayekuomba pepo Mungu mpe pepo. Ya Rabbi, anayekuomba pepo mpe pepo. Anayekuomba kazi Mungu mpatie kazi. Allah, anayekuomba kazi Mungu mpatie kazi. Anayekuomba ndoa Mungu mpatie ndoa. Ya Rabbi, kama riziki yetu iko mbali Mungu iongeze karibu. Allah, kama riziki yetu iko mbali Mungu iongeze karibu. Ya Rabbi, kama riziki yetu iko mbali iongeze karibu. Allah, tunakuomba kheri na baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ya Rabbi, tunakuomba tukinge na shari za ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikawe Ramadhani yenye kheri na kuibadilisha matendo yetu. Ikawe Ramadhani yenye kheri na baraka kubadilisha matendo yetu. Kama yalikuwa matendo mabaya Mungu afanye mazuri, na kama yalikuwa mazuri basi tudumishe kwayo. Ya Rabbi, kila mmoja alitoa sadaka yake kwa nia yake. Allah mjalie sawa na nia aliyokuwa nayo. Ya Rabbi, mpokeaji atakayeweza kupokea sadaka. Ya Allah, kama kitakuwa ni kidogo wala kikubwa kwake Mungu mzidishie. Allah, wewe ndio kun fa kun tunayekuomba. Weka amani na mapenzi katika Uislamu wa Mugaruro. Allah, weka amani na mapenzi na katika Uislamu wa Mugaruro. Palipokuwa na uzito kwetu Mungu tuondolee. Allah, wewe ndio kun fa kun, tujalie ibada zetu ziwe zenye ikhlasi ndani yake. Birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.